Kudaka, tueleze uko wapi na ni yapi yanaendelea katika eneo hilo?
Na asante mwenzangu, niko mjini Kisii, katikati mwa jiji la Kisii, na unaona ni kwamba kuna vijana hapa ambao wameamua kucheza mpira barabarani baada ya kusitisha shughuli zote za biashara katika mji huu, na kwa zaidi ya saa moja wamekuwa hapa wakicheza mpira barabarani, hawana fujo, wanacheza tu barabarani. Na awali pia kumekuwa na maandamano katika eneo la Mwembe, barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris, lakini baadaye polisi wakaweza kudhibiti wale waandamanaji, wakazima moto ambao walikuwa wamewasha, na pia barabara pia ilikuwa imefungwa pale awali, na kwa sasa hivi wakaja hapa barabarani sasa wakaamua kucheza mpira tu barabarani, na operation hii inaongozwa na naibu kamishna wa eneo hili Kisii Central anayeitwa Wilberforce Kilonzo akishirikiana na mwenzake OCPD Amos Ambasa ambaye ni OCPD wa Kisii Central. Wamekuwa hapa wakizungumza nao wakawatawanya. So ni mchezo tu wa paka na panya, wanafukuzana, polisi wakihama kidogo hawa pia wanaingia, vivyo hivyo tu ndivyo hali ilivyokuwa ikiendelea. Na kwa sasa naona polisi tena pia wamefika hapa, wanaongea na wale vijana ambao walikuwa wamefunga barabara wakicheza mpira barabarani. Hatujui itakuwaje baada ya hapa, lakini wanazungumza, kuna mazungumzo baina ya wale wachezaji na maafisa wa polisi. Labda baadhi yao wameamua, naona wameruhusiwa kwenda kucheza mpira na mpira wao baada ya kuongea na mkuu wa kikosi kinachodhibiti maandamano hapa. Mpira unaendelea, polisi pia wanashuhudia ule mpira ukiendelea, japo nawaambia wacheze tu kwa utulivu. Huenda pia labda pia wanajaribu kunoa vipaji vyao katika upande wa soka, na naona OCPD amefika pia hapa na anawaambia wacheze tu pasipo na kuzua fujo yoyote. Ndio hawa wanaanza kusherekea, wanacheza, wanaendelea mpira wao bila vurugu yoyote. Ni hayo tu kwa sasa, nitakufahamisha mengi baadaye punde itakapojiri. Kwako kwa sasa.
Naam, shukran sana Gabriel Kudaka akiwa kule Kisii. Mtazamaji, tunaona vijana hawa wamejipa shughuli, wamesema kidogo.